Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina maulana rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu hii, kushare na kucomment, lakini ni kuombe usiache pia kuteremsha ujumbe chini ya video, lakini pia na kunitafuta kwa namba yangu ya simu ya 0765323307. Nafikiri hiki mnachokiona hapa ni kijiti, kwa sababu hili ni somo ambalo ningependa nilitoe leo rasmi, kwa sababu watu wamekuwa ni wenye kushughulishwa, lakini pia somo hili ni somo ambalo ndugu zangu nimelizungumzia sana na nimelitoa sana, na kiumbe huyu Hamalatul Arshi nimemuelezea kwa vile kwa kadiri Allah alivyoniwezesha na kunijalia, lakini pia watu wamekuwa ni wenye kujitokeza kwa wingi na kuchukua huyu kiumbe Hamalatul Arsh. Wengine changamoto kwa wale ambao wako mbali, lakini pia wanatumiwa, kisha baada ya hapo kidogo kunakuwa na uzito fulani, kubanwa kwa wingi, lakini tu niombe msamaha, lakini pia na niombe radhi kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine na wapa maelekezo, lakini pia wanakuwa kuna uzito fulani wakati labda kuelewa au labda ule kule kushughulishwa sana. Kwa hiyo nakuombeni radhi, naombeni radhi, ni swamehe, isipokuwa tuwe kitu kimoja sote, na Mwenyezi Mungu aturidhie na atuingize katika rehma za waja wake waliokuwa watu wema. Hii ndio kifimbo yenyewe ya Hamalatul Arshi ambayo ndio anayetumika katika namna ya kumuita na kumhudhurisha huyu Hamalatul Arshi. Lakini sio hivyo tu, hiki ndio kitambaa ambacho pia kadhalika kinachotumika katika namna ya kumhudhurisha huyo kiumbe Hamalatul Arshi. Sasa cha kufanya ni nini? Utamweza kumweka hivi Hamalatul Arshi, kitambaa chako utakikunjia kama hivi, maana yake kinakuwa kinalingana huku na huku ncha. Kisha baada hapo unaingiza kijiti chako, kisha kiingiza tayari hapa, baada ya kufanya zile taratibu zote ambazo tumekwisha kuzielekeza. Kisha baada ya hapo utakuwa unahakikisha kwamba kitambaa kimenyoka na kimelingana huku sawa kwa sawa. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji wa hii clip, utakuwa ni mwenye kukikunja hiki kitambaa katika hii fimbo yako. Ukishakunja tayari hivi, utahakikisha ya kwamba tayari fimbo iko pamoja na imekaa hivyo ilivyo. Kisha ndugu yangu, hapa utaweza kumuita Hamalatul Arshi. Utafanyaje? Utamukabili, utamuelekea na ukiwa katika hicho chumba na uko mpweke mpeke kabisa, uko peke mpweke, utaelekeza fimbo yako katika ile pembe na utasema ya Hamalatul Arshi, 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 ukiwa katikati ya hicho chumba. Kisha utamuita ya Hamalatul Arshi, ya Hamalatul Arshi, ya Hamalatul Arshi. Kisha baada ya hapo utakuja utafungua kijiti chako. Ukishakijifungua utafungua kama ambavyo inavyoweza kuonekana. Hapa hawezi kuja Hamalatul Arshi kwa sababu anahitaji riadha ya hali ya juu, na ukiwa peke yako hamtakiwi muwe zaidi ya wawili na wewe mmoja. Kwa hiyo hapa niko katika namna ya kuelekeza tu na kufundisha jinsi ya namna ya kumuita huyu kiumbe na kumhudhurisha. Ukishaita tayari utakuja kuona kwamba kitambaa chako kimehama, kimekuja kiko juu hivi. Basi huyu ndo kashahudhuria hivyo, na kama kashahudhuria basi mashallah, hapo uko naye na utaweza kuzungumza naye kile ambacho unachokihitaji. Kwa mfano, mimi nahitaji uende kwa Jureej, uende ukambadilishe akili yake aweze kunitumia mzigo, yani fedha, yani hivyo mfano tu, lakini sio mtume kwangu tafadhali. Na wahakadha unaweza ukamtuma sehemu nyingine labda kwa ajili ya mahaba na mapenzi. Naam, utaweza kufanya hivyo, lakini na mengineyo mengi. Utafanyaje jinsi ya kuweza kumkabili? Hayo mengine nitakuelekeza ndugu yangu pale ambapo utakapokuwa ni mwenye kumpata huyu Hamalatul Arsh. Karibu sana, nikuombe usiache kunifuatilia, lakini usiache kunishauri pia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sisi wote ni wapungufu. Kullu bani adam khata'u, kila mwanaadamu ni mpungufu na mkamilifu ni Allah, na mbora wetu nani? Ni yule ambaye aliyetambua, aliyekosea kisha akatambua hapa nimekosea, kisha akawa ni mwenye kurejea. Mimi nikuombeni msiache kuwa pamoja na mimi. Karibuni sana, msiache kufuatilia na kupendeni pia.
Sana kwa kuweza kunifuatilia wapenzi wangu. Mwenyezi Mungu akujazeni kheri na tuwe pamoja na karibuni sana insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.